Imetangaza kuanza ukarabati wa barabara katika eneo la mzunguko wa Coptic katika eneo la Mamboleo, kaunti ya Kisumu, ambalo limetajwa kuwa kitovu cha ajali kwenye barabara kuu ya Kakamega Kisumu. Afisa mkuu wa KENHA eneo la Nyanza, Julius Makobero, japo hakutaja ni lini ujenzi huo utaanza, amesema tayari mamlaka hiyo imepokea rasilimali za kuwezesha ujenzi huo ambao utagharimu shilingi milioni 20. Afisa katika idara ya kusimamia ukaguzi wa uzani wa magari kwenye barabara humu nchini, Jared Makori, amesema asilimia 2 ya madereva wamechangia katika uharibifu wa barabara kwa kubeba mizigo yenye uzani wa kupitiliza, akiwataka Wakenya kulinda barabara kwa kufuata sheria. Wamezungumza haya katika hafla ya mafunzo ya kukabili ufisadi miongoni mwa maafisa katika idara ya uchukuzi kwa ushirikiano na Tume ya Maadili na Kukabili Ufisadi EACC katika eneo la Riat, kaunti ya Kisumu.
As with regard to the Coptic roundabout, the region and indeed KENHA has taken it very seriously, despite the fact that there was the excavation of the island by unknown people. We moved in very swiftly. We were able to do temporary works that was able to safeguard the road users in a manner that now we did not introduce other further hazards. We have obtained resources that we intend to apply to carry out permanent works. The design is complete, and in the next couple of weeks we'll have the contractor come in and do the permanent works. The outcome basically will be to do away with the roundabout. We'll have straight alignment, the two carriageways separated by a median, and therefore the members of the public who are using the intersection either to go back to town or to access the Wigot area will now have to cover a longer distance. And we are only urging the members of the public to cooperate with us, even as we look into a more permanent solution in this part of the road to Kakamega.
There is a notorious and persistent team that is overloading, about 2% of that. But the 2% is causing a lot of damage. Most of the damage you're seeing on our road is actually done by those 2% of the trucks. And the volume of trucks is quite high because on a day, every station along the northern corridor will weigh about 10,000 trucks. 10,000 trucks will be weighed. So if you do a small percentage of that and then you accumulate that over 1 week or a month, those are so many trucks that are damaging the road.
Tuangazie mengine.